Mnamo tarehe 27 mwezi wa 8 mwaka 2018 majira ya saa 11 alfajiri katika hospitali ya rufaa ya Bugando iliyopo katika wilaya ya Nyamagana, jiji na mkoa wa Mwanza, mwanamke mmoja ambaye ni mtawa aitwaye Suzana Bartholomayo, umri miaka 48, mkurugenzi wa mipango na fedha wa hospitali ya rufaa ya Bugando, alijirusha toka ghorofa ya pili ya hospitali ya rufaa ya Bugando na kudondoka chini. Mtawa huyo amefariki dunia asubuhi ya leo ya tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka 2018 wakati akiendelea kupatiwa matibabu hospitalini hapo. Baada ya kudondoka kulipelekea kuumia maeneo ya kiuno na mgongo, kitendo ambacho ni kosa kisheria. Chanzo cha tukio hilo bado tunakichunguza. Hata hivyo, uchunguzi wa awali unaonyesha kuwa katika ofisi aliyokuwa akifanyia kazi marehemu, ambapo yeye alikuwa kiongozi, zipo tuhuma za upotevu wa fedha zaidi ya milioni 300 ambazo zilipelekea baadhi ya watumishi wenzake kusimamishwa kazi ili kupisha uchunguzi na wengine kufukuzwa kazi. Katika upelelezi kuhusiana na tukio hili, mwili wa marehemu umehifadhiwa hospitali ya rufaa ya Bugando kwa ajili ya uchunguzi. Pindi uchunguzi ukikamilika, utakabidhiwa kwa ndugu wa marehemu kwa ajili ya mazishi. Napenda kutoa wito kwa watu wanaokabiliwa na matukio kama haya wasiondoe uhai wao wala wasijichukulie sheria mkononi, kwa sababu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi inayoongozwa kwa utawala wa haki na sheria. Na pia nipende kusema wale wanaokabiliwa na tuhuma mbalimbali, sio vema kuwashambulia wale wachunguzi au wanaofuatilia tuhuma zao. Ni vema wafuate taratibu na baadaye swala linapelekwa mahakamani, ushahidi unatolewa na haki inatendeka bila upendeleo.